Ni cheche za afisa habari ya mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumzia juu ya magoli ambayo Young Africans wanashinda, hususan akilizungumzia goli la Abdullah Bacca ambapo ilisemekana ni goli la mkono. Goli la pili la Abdullah Bacca ambalo lilikuwa ni goli la nne katika mchezo huu likifungwa na Ibrahim Bacca, na sofa ameeleza kwamba ni goli ambalo alikupaswa kuwa goli kwa sababu it was a clear handball, yani mpira mkono umegusa mpira. Sofa ni kwamba ilipaswa pia ilifutwa kwenye ilipaswa lisiwe goli in short, na ameeleza kwamba hiyo ndio tabia ya Young Africans, timu ambayo inaamini katika kufanya magendo magendo ili kuweza kujipatia ushindi katika mchezo huo aliocheza Young Africans dhidi ya Police Tanzania Prisons. Tumeshuhudia magoli manne yakiwekwa kimiani, mawili akifunga Ibrahim Bacca, lakini pia goli la kwanza likifungwa na Clement Mzize, la pili likifungwa na nani I mean, Prince Mpumelelo Dube, na goli la tatu likiwekwa kimiani na Ibrahim Bacca, na goli la nne likiwekwa kimiani na Ibrahim Bacca. Sasa goli la nne ndio ambalo limezua gumzo, kona aliyopiga kona aliyochonga kona ambayo ilichongwa na Pedro Pacome Zouzoua iliunganishwa moja kwa moja na Ibrahim Bacca. Sasa ilikuwa ni kama kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni engo tafu sana, ni engo tafu sana kwa mwamuzi kuweza kushuhudia kilichotokea pale. Waamuzi wote, si mwamuzi wa kati, si mwamuzi wa pembeni, ilikuwa ni engo tafu kweli kweli, lakini mwisho wa siku mpira ukazama wavuni. Sofa refa akaamuru mpira uwekwe kati, ikiwa ni clear, of course it was just a clear what clear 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 handball. So ni matokeo ambayo of course yamekuwa ni amazing kwa upande wa Young Africans, lakini yamekuwa ni matokeo ambayo hayakufurahisha hususan kwa msemaji huyu wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally anatoa ushuhuda wa matukio mengi ambayo yalishawahi kutokea huko nyuma. Yanga ndio ambayo inaongoza kupata magoli ya penalty za mchongo. Yanga ndio timu ambayo inaongoza kupata fouls za mchongo. Yanga ndio timu ambayo inaongoza kupata magoli ambayo hayana macho.